Karibu tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Holy Cross Family Ministries Tanzania. Tunaendelea na mwendelezo wa novena ya kuombea familia, kuomba amani, umoja na ushirikiano baina ya familia. Tunaendelea na mwendelezo wa yale ambayo tunazungumza kuhusu historia ya mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton ambaye ni mwanzilishi wa utume wa familia ulimwenguni, lakini zaidi tunaangazia mchango wake katika kuhimiza maisha ya sala ya familia, yaani baba, mama na watoto kukaa pamoja na kusali rozari. Familia inayosali pamoja Basi ninayoeletea session hii au sehemu ya kipindi hiki kwa siku ya leo ni mimi ni Jerome Mmasi, niko naye
Huishi pamoja. Grace Kitime.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, tunaendelea. Leo ni siku ya sita ya mwendelezo wa novena yetu ambayo itadumu kwa siku 9, na naomba basi bila kupoteza wakati nimlete kwenu Dada Grace Kitime ambaye siku ya leo atatuletea sana kuhusu eneo la kuugua kwa Patrick Peyton wakati akiwa seminari juu ya ugonjwa wake. Dada Grace, karibu sana katika kipindi chetu siku ya leo.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji anatamani sana kusikia juu ya huu ugonjwa wa Peyton kwa sababu anasikia mgonjwa Peyton aliumwa ugonjwa akapona, hajui ni ugonjwa gani. Hebu tuelezee ilikuwaje?
Sawa kabisa. Ndugu mtazamaji, nitakuletea historia fupi ya ugonjwa wa mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton. Mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton akiwa seminari mwaka 1938 alianza kuugua. Kwa mara ya kwanza alienda hospitali kuchekiwa kuangalia ni nini kinachomsumbua hasa. Lakini bahati mbaya madaktari kwa kipindi hicho hawakugundua ni nini hasa kinachomsumbua. Hali yake ikazidi kubadilika, ikawa inazidi kuwa mbaya. Lakini baadaye wakaja kugundua kwamba kinachomsumbua ilikuwa ni ugonjwa wa kifua kikuu. Na kwa ile miaka sasa, huo ugonjwa ulikuwa hauna tiba. Kwa madaktari walijitahidi kumpa zile dawa angalau za kupunguza maumivu. Ni sawa na corona kwa sasa hivi, mpaka imekuja kuisha kabisa, lakini hatujajua dawa kabisa ni nini, ila tulikuwa tunapewa tu zile dawa angalau mtu apunguze maumivu, apunguze ile kasi ya ugonjwa. Kwa kipindi hicho kwake ilikuwa ni hivyo hivyo. Walijitahidi kumsaidia, kumpa zile dawa ambazo zingemsaidia, lakini bado hali yake ilizidi kuwa nini? Mbaya. Ilifika wakati sasa daktari mmoja akamwambia, Peyton, ni kama tu unapoteza muda. Wewe nenda tu nyumbani usubiri siku ambayo Mungu atakuita. Ni hiyo hali sasa kwa maisha ya kawaida, unajua umeenda hospitali unategemea kutibiwa, alafu daktari anakuambia sasa nenda tu nyumbani. Unajisikia vibaya, unajisikia hovyo, lakini hakuwa amekata tamaa.
Naam.
Daktari mmoja akamwambia, tunaweza kukusaidia kwa njia hizi mbili. Njia ya kwanza tukufanyie upasuaji, tutibu huo ugonjwa kama kidonda cha nje, lakini sasa asilimia ya kupona ni ndogo, tuseme kwenye 100%, labda tuseme ni 2%. Au uende nyumbani ukasali, umuombe Mungu wako, labda atafanya nini, atakusaidia. Kwa hiyo tunakupa muda sasa wa kutafakari juu ya haya machaguo mangapi?
Mawili.
Mawili. Unachagua jambo lipi?
Sawa sawa. Basi nashukuru kwa maelezo mpaka hapo. Labda niulize kwa aina ya vijana tulionao sasa na watu ambao tupo tunaishi sasa katika karne hii na changamoto tunazokutana nazo.
Ndio.
Ikitokea mtu ameenda hospitali kama Padre Patrick Peyton alivyokuwa ameenda kipindi kile akiwa mseminari na akaambiwa kwamba changamoto aliona, shida alionayo haiwezi tena kutibika katika level ya hospitali, tuna imani kiasi chake kwamba tungeenda kweli kusali au tungeenda kwenye mambo mengine?
Ndio. Kwa ulimwengu wa sasa nadhani jambo ambalo tungelikimbilia labda tufanyiwe upasuaji. Kwa sababu kwa kipindi hiki imani ni ipo kiasi kidogo sana.
Okay.
Kwa kile kiwango tunasema cha kuamini ni tofauti na kile cha zamani.
Okay.
Wazazi wetu walikuwa wakikaa kwenye imani wanakaa haswa.
Basi nafikiri pia kuna eneo la kutazama pia kwamba kubaki imara katika imani yako. Kwa sababu katika kizazi tulichonacho sasa, mtu akishaambiwa kwamba ugonjwa hauponi kwa level fulani, angeweza kuanza kutafuta miujiza, kwenda kwa waganga wa kienyeji au kufanya jambo lingine, lakini alibaki kwenye imani yake, hakuyumba, na ndio ilimfanya akaenda mpaka akapona. Basi tunashukuru, tunaona kwamba tumefika ule wakati ambao sasa ilikuwa ni ngumu kuendelea kukaa hospitali. Ilikuwa ni ngumu pia kwake kukubali kufanyiwa upasuaji. Hebu tupe mwendelezo, nini kiliendelea hapa?
Sasa baadaye daktari aliporudi Alimwambia kwamba nadhani niende nyumbani nikamuombe Mungu. Ndio wale watu waliokuwa wanakuja kumtazama na wale waliokuwa wanamuuguza nao wakampa ushauri, ni bora ufanye nini? Usali.
Sali.
Na yeye alichukua huo ushauri, lakini pia na yeye moyoni mwake aliona ni bora afanye nini? Asali.
Naam.
Na aliporudi nyumbani aliomba afanye nini? Asali, atengewe hicho chumba kwa ajili ya kufanya nini? Ya kusali.
Kusali.
Na kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya, kwa aliomba pia ndugu zake wamsogezee sanamu ya mama yetu Bikira Maria ili asali, kwa sababu sala aliyokuwa ameichagua, alichagua sala ya nini?
Ya Rozari.
Ya Rosari. Na kwa nini alichagua sala ya Rosari? Kwa sababu tangu alikuwa akiwa mdogo kwenye familia yao walikuwa wanasali sala ya Rosari. Walikuwa wakipita kwenye wakati mgumu wanasali sala ya Rosari na wanapata nini? Majibu. Kwa hiyo na yeye aliona kwamba ngoja mtumie huyu huyu mama Bikira Maria amwambie shida yake ili amfikishie kwa mwanae Yesu, maana aliamini kabisa kupitia maombezi ya mama yetu Bikira Maria atapokea nini?
Muujiza, uponyaji.
Uponyaji. Hivyo alianza hiyo safari yake ya sala. Alianza siku ya kwanza akasali kwa mama yetu Bikira Maria akimwambia kabisa, ukiniombea kwa mwanao Yesu Kristo nikapona huu ugonjwa unaonisumbua, nitahakikisha huu muujiza ambao nitaupata ninautangaza ulimwenguni kote, ili watu wajue nguvu iliyoko kwenye sala, watu wajue nguvu iliyoko kwenye kufanya nini?
Kote. Sasa.
Kusali kupitia maombezi yako.
Sali Rozari. Sasa.
Kwa akaanza safari yake ya sala. Siku ya kwanza akasali, akasali siku ya pili. Siku ya tatu anasema ilipofika aliona kabisa kwamba ni kama kuna nuru. Maana mara ya kwanza anasema alikuwa anaona ni kama giza. Alikuwa haoni mwelekeo, aliona ni kama amefika mwisho. Ila alipofika hiyo siku ya tatu aliona ni kama kuna nuru, ni kama kuna matumaini. Alianza kuona ile nguvu ya nini? Ya sala.
Sala.
Basi alipoona hiyo nguvu aliendelea kufanya nini? Kusali.
Sali.
Akaendelea siku ya nne. Ilipofika siku ya tano akaona amepokea nini? Uponyaji. Yaani mwili wake aliuona kabisa ni mzima, alikuwa anaweza kunyanyuka, alikuwa anaweza kufanya vile vitu alivyokuwa ambavyo afanye nini? Haviwezi. Inamaanisha ndani ya siku 5 alipona kabisa.
Kabisa.
Kwa alisali ndani ya siku 5 sala ya Rosari Takatifu na mama yetu Bikira Maria aliyomuombea kwa Yesu, na Mungu akampa nini?
Okay.
Uponyaji.
Uponyaji. So, okay, basi mpenzi msikilizaji, mtazamaji, tunaendelea na mahojiano yetu na Grace siku ya leo anazungumza juu ya historia ya Patrick Peyton, mwanzilishi wa utume wa familia ulimwenguni, na tunaangalizia ile hali ya ugonjwa wake na imani yake kwa namna ambavyo ilimponya. Labda Grace, taarifa za kupona kwa Peyton zilipokelewaje kwenye kwanza kwake mwenyewe, kwenye familia yake, kwenye shirika lenyewe la Msalaba Mtakatifu na jamii nzima, waliziamini au ilikuwaje?
Aha. Kwanza kwa mara ya kwanza ndugu zake walihisi labda ni mtu ambaye anakufa wakati wowote. Kwa sababu unajua mtu anaweza akaumwa sana. Ila anapokaribia sasa kufa, unaona amekuwa yuko vizuri. Alikuwa hali chakula siku hiyo anakula. Kwa hiyo akahisi, anaweza kawa anasema amepona, lakini kumbe ndio anatuaga hivi. Alipoenda pia hospitali kuambia mwenzenu nimepona, hawakuamini. Wakamuuliza umetumia dawa gani? Kwanza walihisi labda ni mzimu wa Patrick Peyton wameuona. Kwa sababu kwa hali yake waliokuwa wamemwacha akiondoka nayo, walijua ni mtu ambaye ameshafanya nini? Ashakufa.
Shakufa.
Akaambia dawa niliyoitumia ni dawa ya sala. Kwa maana yake akawaambia kwamba nimepona kupitia dawa ya nini? Ya sala. Hawakuamini. Wakasema ngoja tupime, tuone. Walivyompima wakaona amefanya nini? Amepona kweli. Wakamwambia a, yawezekana vipimo vyetu haviko sawa. Nenda hospitali. Wakampa rufaa aende kwenye hospitali ya taifa akapime ili wajihakikishie kweli amepona. Lakini wakahakikisha kwamba amefanya nini?
Amepona.
Amepona. Kwa hata aliporudi pia seminari hawakuamini kwa sababu hali aliyokuwa nayo ilikuwa ni mbaya. Lakini akamwambia nimepona, nimetendewa muujiza na nini? Na Yesu kupitia sala ya nini?
Ya Rozari.
Ya Rosari. Ndio.
Nashukuru sana Grace kwa maelezo yako mazuri na historia nzuri ya mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton. Labda kwa kumalizia, kupitia historia hiyo ya ugonjwa na imani yake mpaka anapona, leo hii karne hii ya 21, mwaka huu na wakati huu, mpenzi mtazamaji anayetazama video hii, tunamwambia nini kutoka kwenye Utume wa Familia?
Cha kwanza kabisa ninachoweza ni kumwambia, kwanza uwe na imani na Mungu unayemtumikia. Usihangaike hangaike. Kuwa na imani. Amini kwamba Mungu anatusikia na kwamba tunapomuomba anatujibu.
Kwa sababu hata neno lake linasema kwamba yote myaombayo aminini kwamba mtafanya nini? Mtapokea.
Mtapokea.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni imani. Yaani usisali kwa sababu unasali kutimiza wajibu, ila sali ukiamini kwamba Mungu anafanya nini? Anakusikia. Jambo la pili, usihangaike. Baki pale pale, baki kwenye imani. Usiseme kwa sababu nimemuomba Mungu wa hapa naona hata niponye, ila nikienda kwa Mungu wa pale kwenye kanisa lile Mungu ataniponya. Hapana. Baki kuwa na nini? Na imani. Kwa sababu kama Patrick angekuwa na yeye alihangaika, asingejua aliponea wapi. Ila alipobaki kwenye ule msimamo wa kwenye imani yake na akaamini kabisa kwamba huyu Mungu ataniponya, alipona na akajua kabisa amepona kupitia sala nini? Ya Rozari. Inamaanisha angetangatanga, angehangaika hapa na pale, asingejua ni wapi amepata nini? Uponyaji. Kwa cha kwanza tuwe na imani. Tunaposali tusali tufanye nini? Tukiwa tunaamini kwamba Mungu anatusikia na Mungu pia anasikia yale tunayoomba, lakini pia Mungu anafanya nini? Anajibu. Jambo la pili, tusitangetange, tubaki sehemu tuliyopo, kwa sababu yale tunayoomba Mungu anayasikia na Mungu wetu ni mwaminifu, anajibu. Lakini jambo la mwisho, tuwe mashuhuda wa kweli kwa imani zetu. Tushuhudie watu wengine kwa matendo yetu kwamba Mungu wetu anafanya nini kwenye maisha yetu. Kwa sababu Patrick Peyton kwa kusali alishuhudia kwamba Mungu ni mwaminifu, alishuhudia imani yake kwa watu wengine. Ndio.
Asante sana Da Grace. Mungu akubariki sana.
Amina.
Basi mpenzi mtazamaji, kwa leo siku ya 6 ya novena yetu ya kuombea familia tunaishia hapo, lakini tukuombe na kusisitiza, endelea kusubscribe, like, lakini pia uwe ni mfuatiliaji wa video zetu mbalimbali za kutoka Utume wa Familia. Tutaendelea basi kuna hapo kesho siku ya 7 tutakuletea mwendelezo wa safari tulikoishia leo. Usiache kufuatilia video hii na kucheki pia video mbalimbali kwenye mtandao wetu wa Holy Cross Family Ministries Tanzania ili uweze kuona historia hiyo na kuweza kuishi katika familia yako, lakini pia kufuatilia video nyingi nyingi ambazo zinalenga zaidi katika kufundisha na kuhamasisha maisha ya familia, maisha ya sala ya familia. Tumsifu Yesu Kristo.